Kwa jina naitwa David Misime, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Sisi Jeshi la Polisi Tanzania tunashiriki katika maonesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa. Ni mara nyingi tunashiriki, lakini mwaka huu tumekuja kwa upya zaidi, kwa mkakati mikubwa zaidi, kwa sababu tunaona sasa hivi utendaji wa uhalifu umebadilika. Sasa hivi kuna uhalifu ambao ni wa njia ya kimtandao ambao ndio unaoisumbua dunia sasa hivi, na Jeshi la Polisi kama sehemu ya dunia hatuwezi kuacha kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba tunauzuia, kuubaini na kuuzuia. Hiyo sisi Jeshi la Polisi tumekuja, vijana wetu wa kitengo cha cyber wapo kutoa elimu kwa jamii ya namna ya kujikinga na matukio haya ya kimtandao. Kwa mfano hivi sasa unaona kuna vijana wengine wanazunguka mitaani wakijinasibu kwamba wao ni mawakala wa makampuni ya simu. Kweli kuna ambao wapo na wapo kihalali na wana nia njema wanafanya hiyo kazi, lakini kuna wengine ambao ni matapeli na wanawalenga sana sana wastaafu. Anakuambia kwamba mimi nasajili line au nakuongezea spidi ya internet ya simu yako, kwa hiyo nipe simu yako ili niweze kukufanyia iwe na spidi zaidi. Na akishafanya hivyo anafanya mambo yake ya kiteknolojia, wanasema ana download app ambayo atahakikisha ata capture au atachukua kumbukumbu zako za siri. Sasa akishafanya hivyo anakurudishia simu, anakuambia weka neno lako la siri. Wewe unafikiri kwamba hakuangalii, kumbe tayari ameshaweka mtego na anachukua kumbukumbu zako au neno lako la siri au password yako, na baadaye anahamisha fedha zilizoko katika akaunti yako. Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yanaongezeka, yanaweza sababu kawa sababu mojawapo ni mmomonyoko wa maadili, ambayo hata viongozi wetu wa kitaifa inasisitiza kila mara jamii turudi katika misingi yetu ile ya malezi bora, kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua zaidi. Na ndio maana hata hapa tuna dawati letu la jinsia na watoto, wanatoa elimu pia hapa ya wazazi kurejea katika malezi bora, lakini pia kuwa na tahadhari. Hakuna kumwamini mtu yoyote, awe ni jirani, awe ni rafiki, awe ni mjomba, sijui ni nani. Sasa hivi watu wamekengeuka, wamekuwa na mmomonyoko wa maadili. Ni lazima sote kwa pamoja tushirikiane sasa kupeana elimu, lakini kuyazuia, kwa maana kwamba kuwafundisha watoto wetu, ukiona mtu anakufanyia hivi, anakugusa hapa, ukatae. Na ule wimbo wetu wa Don't Touch tunausisitiza hapa pia. Wanafunzi wakipita hapa tunawafundisha ili kila mara kama ilivyosisitizwa, basi wao pia wanauimba huo wimbo. Kwanza niseme kwamba wale watu tuma kwenye namba hii imepungua kwa kiasi kikubwa sasa hivi kutokana na nguvu kubwa ambayo serikali imewekeza katika kuwafuatilia watu na kuwakamata, na jeshi la polisi tumekuwa tukishirikiana na mamlaka zingine na tumekuwa tukiwakamata sana, lakini kikubwa ni wananchi kuwa na elimu kwamba matapeli kutokana na teknolojia inavyoendelea kukua watakuwepo. Kikubwa ni wewe mwenyewe ujue kwamba matapeli wapo, ujikinge namna gani. Hata ukiambiwa tuma ile fedha, tuma kwenye namba hii, usitume kabla ya kuhakikisha. Lakini ukipata namba unaona kwamba ni ya tapeli, tuma hiyo namba kwenye namba ifuatayo 150 40. Ukituma kule tutafuatilia na hiyo namba itazuiliwa ili huyo mtu atafutwe aweze kukamatwa. Na tumeweza kupunguza hao watu kwa kutumia hiyo namba, lakini pia kuripoti jeshi la polisi. Nirudie tena hiyo namba 150 40. Ukiona namba ya tapeli amekutumia ujumbe wote wa kitapeli, itume hiyo namba kwenye hiyo namba, itashughulikiwa, huyo mtu atatafutwa ili tuweze kuwapunguza. Lakini kikubwa ni wewe mwananchi kutambua kwamba wapo wahalifu, kuna wapo wenzetu wa Tanzania sio waaminifu, wanatumia teknolojia vibaya.